Morara Kebaso, big up mzee. Unajua, not unless ikuwe ni mimi sielewi ile kizungu yenye Morara ameandika leo, ametry kuinsinuate that yeye ni leader wa maGen Z juu anasema that as your leader I will make sure that niko na integrity and I will never let you down. Mchezo wa town, never let us down aje. So unasikia ati leo Morara amejoin opposition. Acha sasa vile tuna guess ati alikuwa amejoin. Sasa leo mwenyewe amekuja akasema ni aje, mimi nimejoin opposition. Na reason nimejoin opposition ni kwa sababu mimi sijajoin opposition ati kwange tuna complain ati kuhusu Ruto ama kuhusu mtu yoyote. Mimi nimeingia huku hivi kwa opposition ndio tukue tuna offer solutions zenye zinaweza fanya tupate good governance, na pia kama mayouth bana waweze kupata chance ya kuishi hapa hivi Kenya, kama watu wenye wako poa wapate mboka, maisha yao ikuwe best in the world. Like Sam Morara anasema akiingia huko hivyo ndani, juu sasa amesema penye imefika lazima sasa uingie ujaribu kuchange kitu from ndani, town, ati lazima uingie kuchange kitu from ndani, ati juu kuchange kitu from nje bana kidogo ni kama imekuwa ngumu. Na Morara bado akaashua akapatia hope akasema ati nikiingia huko hivyo ndani mazee lazima ndashughulikia mambo za femicide bana, hizo ziishaishe, na pia wale watu wote wenye walishaipitia brutality ya makarao bana ziishaishe. Well, okay, unajua here we come again hapa kwa femicide. Morara, si ungeweka tu pia mandume like sasa unacheki femicide kwa one sided ni ya mashauri, kwani wewe hauna shughuli na wale maboys wenye wanagenyeshwa? Juu pia unajua ukiacha ni hiyo story bana, madem sijui wataanza kuniambia nini. Big up Morara mazee. Ingia mzee uende huko ujaribu. Usukume sukume bana, utafute za cabbage. Unajua saa mimi hata reason yenye sina noma na Morara kwenda kuingia huko hivyo kwa opposition kwa sababu hata wapange aje wapange aje, mimi na wewe ndio tuko na voters card. Unanipata? So sio tutaamua like rada tuwapatie ama tukose kuwapatia ama ni aje. But asa vile naona wakialign align wakishikana hivi wakishikana hivi wakishikana hivi, wamejipanga kutengeneza nini ingine ngori. Lakini wewe ukiwa amri jeshi penye huko bana, unaweza kuwa umejitii ati wewe ni mtu mmoja alafu watu wanashikana karibu 10, hata maadui, hata afadhali kwanza waweke kila shida yenye wako nayo kwanza kwa mfuko, kwanza wapigane na wewe. Juu mzee anakuambia ile siku yenye akina Morara na akina maybe Gachagua, akina Wamalwa, siku yenye wata split. Unajua sisi tuko tu hapa kuziangalia kama entertainment. Juu jue au mabazenga, hata kesho uone Morara akiongea mbaya kuhusu Gachagua, Gachagua akiongea mbaya kuhusu Wamalwa, Wamalwa akiongea mbaya kuhusu Natembeya, Natembeya akiongea mbaya kuhusu Matiang'i, ama bazenga wanakuanga tu mboka zao, hakuna mtu anakuanga na shughuli na wewe. Unaona kama leo Morara hakutuuliza kama aingie opposition, unapata anakuja kutuambia that ameshaingia. Una get? So wewe usijiweke hapo mahali ati Morara akiingia hapo anaingia kupigania mayouth. Mayouth wa gani wewe mzee? Hebu jipiganie wewe kwa ile space yenye unaweza vile unaweza, lakini usikae hivi udhani ati kuna mwanasiasa mahali mwenye ati atakuletea mabadiliko anaku. Unless hapa Kenya tupate Ibrahim Traore na tuko very far. Mi hata nakuanga mi kama sasa niko 23 mzee, na mimi by the time tuseme assuming nigenye nikiwa na so hizo ni decades zingine tuseme 7 8, mi nisha give up, like sioni kama tutaipata ma leaders wazuri wale wazuri like akina kama Traore. Juu hebu angalia mtu kama Morara mwenye wase walikuwa wanaangalia like ni mpoa, kama Kasmuel mwenye tulikuwa tunaona ni kijana mdogo, wote washaingia tu wakaingia kwa ase bana. Ase wote ni one and the same thing, na sisi ndio my enablers. So usikae hapo unaongea mbaya kuhusu Morara na hauna voters card. Enda chukua voters card, amua tumuingize ama tumtoe. Lakini Morara kijana mdogo kaende sana.